Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanauzungumzia sana muziki, yaani lugha ya muziki ni lugha yake ambayo amechagua tu aitumie siku zote za maisha yake, na sasa hivi yeye anasema kwamba anapendezwa na kile ambacho wanafanya wasanii wa muziki kutoka Afrika ya Mashariki, kwani kwa sasa kuna wasanii aina tofauti tofauti. Kuna ambao wanaweza kuimba lugha ya Kiswahili, kuna wengine wanaweza kuimba lugha ya Kiingereza na wengine wanaweza kuimba lugha zote. So ni kitu ambacho kinamfurahisha sana sana, na kama kawa kupitia Insta story yake ndo sehemu pekee ambayo anaweza kuacha feeling zake kuhusiana na muziki. So leo pia ameandika hili la wasanii kufanya lugha zote kwenye muziki, na anasema kwamba anafurahishwa na hiki kinachoendelea kwa sababu ni kitu kizuri, so hana budi kutoa maua kwa watu ambao wanakifanya hiki kitu. So kama kawa nilivyokuambia, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, pale kwenye Insta story ameandika, "So proud of you East African musician, I mean so proud of you East African music industry. There is now artists who can sing Swahili and who can sing English and those who can do both. Watu wabaya, East African, we are coming. And this way we can stop afternoon's performance on big festivals because we are giving them two options, Swahili hits and English hits. Trust me, hatutafunga," anasema hatutafungua show tena. "Dear East African artists, don't stop to sing in your language, yes, but make sure you drop English song to connect with the world. Now Nigeria artist, I mean Nigerian artist who has 2 years in the game, it is big than East African 10 years old in the game, no cap." So kuna wasanii wengine wa Nigeria ambao wana miaka 2 tu kwenye game, lakini ni wakubwa kuliko hata wasanii ambao wana miaka 10 kwenye game kwa East Africa. So anawashauri wasanii wenzake kwamba tuamke tufanye kile kitu ambacho kitamata zaidi na tusifungulie show kwenye matamasha makubwa, yaani na sisi tupewe show hadhi kama ambazo wanapewa wao. Nakubaliana na Harmonize? Drop your comment there. Mimi ni Sarafina Jerry, bye bye.